DJ, rada yako ni gani leo?
Yeah. Lazima watu wa feel ra ra ra.
Unajua mi si feel ni kama ni Monday by the way. Mi niko huku, mi niko kesho jo tunaingia job ama nini? What?
Kwani saa tu.
Hey, hey.
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Si leo. Hey, karibuni sana watu wangu. I'm your host for the day, kijana Abu. Na tuko hapa na manze na Mashup Don. Hey, Mashup Don.
DJ Zavi kicking it live on the ones and twos, mazee, making sure your Monday blues are sorted.
Hey, bro, enye umesort. Mi kwangu umesort out Monday Blues vile inafaa bro. What? Hey, karibuni sana my peeps. Na hapa hata nimeona umeplay hapo nani wanaitwaje? Had the Band bana, eh?
At the band, mazee, huh?
Na vile hao vijana wamerelease album ingine hapo fresh.
Kialbum, mazee.
Ah, big up, big up yourselves manze. Mnafanya kazi safi out here baba.
Yeah.
So tulikuwa tunaongea about Kenyan industry, eh? Kenyan artist bana. Na vile sisi kama fans, wacha nijiweke hata mimi kwa hiyo category, hata mimi ni fan, hata mimi ni fan, mimi si artist.
Category ya fun.
So vile sisi kama fans man, vile tuko na hii stuff ya kunini, ya kucompare our artists to other artists, eh? Na sijui kama ulicheki hii stuff ya vile TZ walifanyia nini mtu wao.
Yeah. Diamond. Oh, by the way, kumbe they are not all that.
Vile walifanyia mtu wao.
We compare our artists to them na mafans wao pia wana
Na hata wao wenyewe hawapendi pia nini wase hao.
chanua watu kidogo.
So kenye ili happen ni Diamond alikuwa amenominatiwa for BET Awards.
BT.
But TZ nani wakaanzisha petition ya tutoe umse alikuwa umse anashinda kila kitu, alikuwa na support ji nini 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 na sha na ikakuwa a real life petition hadi sasa Black nini, Black we Rusungu hey, Black Entertainment wana consider it.
Mtu anashinda kila kitu bana.
So by next week tutakuwa tumewapea full details on what actually went down. Na sasa bro, unakumbuka back in the day vile ulikuwa unatumianga tao, unapatana na msee amevaa t-shirt ya Ogopa.
Ogopa kale kakichwa.
Iliyo kichwa msi, alafu amefungua macho niweka Calif Records bro, eh?
Kama si hiyo ni shati ya Calif Records.
Siku hizi ushaitembeanga hivi na ukaona Magix Enga, ukaona nini, ukaona OG.
Siku kona OG, kona Chris Kaiga.
So ngori iko kwa hao wasanii juu hawatoi product zao, ama ngori iko kwa sisi mafans wenye hatuendi kuitisha merchandise yao? Wewe unaonaje bro?
I think branding. Kuna shida mahali na branding.
Brand
Unaona kaa kitambo Calif Records ulikuwa unajua tu ile ni ya ule, ile ni ya nani.
ilikuwa hiyo kaligi yao, hiyo Calif.
Ukiona kichwa unajua huu ni Ogopa. Hebu niambie logo ya Chris Kaiga inakaa.
Ogopa mbaya.
Is there really a logo? Is it tunabash, we just trying to
Hatubashi watu.
Unacheki, I think hapo ndio mali mafans pia appreciate. Juu maybe hatuna identity. Msanii ana identity.
Kweli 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 kweli.
Logo, msanii mgani mwingine mkali? Femi One. Unajua venye logo ya Femi uka
Hiyo ya umde ini
mdemu amepiga pale kanini. Unacheki, that's why unacheki Femi anaweza survive.
amechora greatness, akona greatness.
Yeah. Man, unacheki. There's a reason, yeah, there's a reason hadi amefika album level.
Akona greatness.
But then kina Ethic, unajua venye logo ya Ethic uka t-shirt, merchandise, vitu kaa hizo.
Niliona Sailors ni hii anchor ya nini.
Anchor, unacheki.
I get you, I get you, I get you. So na kama hiyo point ya
Branding, tuseme there's a bit of aspects on their branding na miss nyuma nje kidogo.
brand. Nataka kuonyesha aspect sasa ya mafans sasa. Ile ya hiyo time ulikuwa unaenda hivi kuitisha matisho ya Calif Records ya Ogopa na ulikuwa unaweza kuzibuy. Na wasata kitembea hivyo tao, hiyo ilikuwa marketing. Unajua back in the day hakukuwa na IG, Spotify, podcast, hakuwa na hizo vitu ati ya kusema.
Spotify. Hakuna streams mob za kuweka. Iko tu CD.
Sijui kama nyinyi mlikuwa na hizo, na hiyo nini ya CD.
Collection. Unadhani
Hiyo the whole hiyo book hiyo yote
mi by the hapo ndio love yangu ya ilianza. Mi hakuna ngoma ilikuwa inatoka na kosa.
ya music ilianza.
Yaani mi wasee mtaa walikuwa wanakuja, nipe CD ya nani. Hapo unachiki imepigwa brand.
Yani, na radio za back in the day ilikuwa either 5 CD changer, 3 CD changer.
5 CD changer nini Sasa
Hizo ndio zilikuanga sasa. So marketing yase ilikuwa ni hizo matisho.
hizo matisho.
So ulikuwa unaenda, sijui kama ushaendanga nini Chaguo la Teeniez.
Cha basi singe hata.
Boss, Chaguo la Teeniez was hey, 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 hey.
By the way, unachikisa kwanza hiyo time industry ilikuwa fiti. Kulikuwa na Insider. Chaguo la Teens ilikuwa sponsor.
Na Insider.
Ulikuwa unajua kale kaleta ai, unajua hii ni logo ya Insider mazee.
Ya Insider. Unakumbuka vile Insider ilikuwa ina run kwa mashule zetu, bro? Wasa walikuwa wanang'ang'ana ndio waikate.
Unapanga line buda.
Ndio muikate. Mwingine anakata anaweka, inaenda huko inakatwa, inawekwa. Wewe wacha.
By the time unafika uko tu na mastori, hauna picha ya
Hauna picha. Ni tu story, tu wordings ndio.
unasema, ah, hii time Jua Kali alikuja na chopa lakini huoni picha ya.
Hiyo ni picha. Shout out ni ya mashule lakini
So check hiyo time industry mazee ilikuwa time poa. Lakini sasa unachikimalia sana tupita pia.
for sure.
Mazee tao huwezi tembea, unapiga tu kona hivi unaona tu WC. Hapo ndio sasa wanapiga chenga industry yetu.
For sure, for sure.
Ha?
Sasa kuna a lot of kuna hii sasa nini yao. Acha nikwambie, WCB wana rake in a lot of views. Na ironically most of those views zinatoka wapi?
Eh, mazee.
Kenya.
Mashinani Kenya, Kenya mashinani.
Kenya bana, mashinani.
Huwezi enda wote upate shati ya uchi. Kama zile mabandana mazee. Utapata tu msee amedunga shati ya WCB.
Ama ya
Hapo ndio point yangu ya branding inatokea.
kweli, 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 kweli.
Cause wale wako na logo ba. Wasanii wengi wako na ma record label, tuseme kaa hapa tuko na XTRASOUNDS. So wase wana hiyo logo iko hapo kando ya screen, unajua hii ni kitu ya XTRASOUNDS.
Kweli.
But unapata label, tuseme tutumie label
Ya msanii mgani? Ya Kantoto?
African Toto tuseme, hakuna msanii anajua hata logo yake venye.
Venye inakaa.
Hakuna label hiyo venye alikuwa anasema nini music ile Swahili.
Aha. Swahili music.
Hatujaona logo. So like, how do you expect your brand to make traction na hakuna a unique identifier ya brand yako?
Hiyo ni
Unacheki
unique identifier. Mtu wangu unaongea IT terms pale bana. Unanikumbusha tukiambiwa kucode, that is a unique identifier. Hey, hey, primary key.
primary key.
Hey, sawa sawa, we are sorry, we are sorry.
Back to the music, back to the music.
We are sorry, we are sorry, we are sorry. So, wewe unaonaje basi?
Unaona kaa shida, mi nimepoint out a few vitu zenye mi huona. Unajua kama mi DJ, mi pia amenikosaidia mafans.
Uko side ya mafans
Unaona nini inafanyanga?
ya ku nini?
Nini yenye haiko yenye inafanya industry ya TZ ikainika ina thrive but ya Kenya hai.
Huku ya I thrive. I think tu tunanitaka kwanza ku appreciate hizi ma turudi back to ma road shows.
Ku appreciate nini?
Okay. Juu ya COVID saizi haiko nini, but wasanii hata wenye wana come up saizi una need ku understand that huko mashinani kuna market ingine untapped mbaya sana.
COVID ya hiyo ni kitu tricky. Unaona kaa hiyo ngoma nimecheza ya mwisho.
Hiyo ya mwisho.
Hiyo rarara. Ngoma ni kali man. Mi naipea tick. Lakini unaona kaa tulikuwa hapa kwa studio na kuna wasee, hey, ni ngoma gani?
For sure.
And imagine ni kitu imekaa kaa one month bana.
Imekuwa out there.
Mazee na ni ngoma kali bana.
Na sasa kukaa ngoma gani?
Yaani usi embrace culture yenyu ndio hata hawa TZ waanze, by the way wale wasee kuna kitu bana.
Na by the way huko kuna kitu for sure.
Si ati Diamond amekuja ndio trending number 1 Kenya.
For sure. Na kuna nini?
Mi feel vibaya mazee. Kuna mangoma hits kibao mazee hazijaget ku nini, hazijapata hata limelight ama
Hajaget kuna na plus anyway hakuna vile utaisikia ati seme mseka Khaligraph Jones ana trend nini TZ mashinani.
But yeye alitry Ghana aliingia trending ile time alifanya na Sarkodie, mazee.
Hiyo ni Ghana. Eh? Si unaona alificha na huo artist wao ndio akatrend nini. So aha.
Since tumemention your point, don't you think collabos can help revive our industry, like tupenyeshe industry yetu huko nje?
Collabos na nani?
Ah, si wanatrendishe tuseme hata kama TZ bana.
Collabos na nani? Ah, TZ.
Otile na siwezi mind nikisikia Otile na Diamond.
Na Diamond hapo wameshikilia mbaya.
Kwanza huko itakuwa a plus for them and a plus for us. Because wase watakuanga, huyu ni nani?
For sure, for sure.
Huyu ni nani Diamond amefanya ngoma naye. Femi One pia ana try, alifanya na boy fulani anaitwa Natasha from Burundi. But hiyo ngoma ni msanii wa Kenya lakini ni ya huko.
Ita nini huko
Nani mwingine? Siwezi mind kusikia
huwa Uganda na huwa Uganda na
by the way, what happened to Uganda mazee? Hawako on the map bana.
ah, si ni nani wanaitwaje? Sakina na Vikenzo ndio, oh, na Vikenzo ndio wako huko.
Na Vikenzo mazee, but si hatuwaonangi huko man. But si main topic yetu, issue yetu ni Kenyan music na industry mazee.
Ni Kenyan artist na industry. So kiburi
Kiburi. Unaona kama wasanii wako na kiburi hadi imefika point kumekuwa na ka detachment between fans na wasanii.
si ndio sasa na wasanii, like in the sense of wasi wako after clout, wako after haujui what your people wanna go through. The reason why OG ana trend ni juu Kenya naimba wasi wana relate.
Mtu achana na OG hata Mejja Ukonko mazee, tabia za Wakenya.
Mejja, thank you very much, thank you, thank you. Kenya Mejja anaimba kwa Sisikii, kwa kama oh, on the same song kwa Sisikii na hizo zingine ni kitu relatable.
Hizo zingine man, ni kitu relatable mazee.
Ni kitu yenye ina go through our daily lives. Ni ndio pali wasanii wetu wanaanza tu pole pole tu kulose hiyo kagap.
Niliona kama kuna story mahali kuna mtu aligotewa kalenda. Imagine fan wako atasikiaje, like unajua umepoteza fan na hujui maybe impact ako nayo kwa society.
For sure.
Ule maybe ndio mkubwa wa rende mwenye ana decide tusikizi ngoma za wase huku unajua mtaani kuna kwanga na base, watu wase wametulia wana.
For sure. Tusikiliza huyo msee na yako nini. So unaonaje? Unaona solutions ziko nini? Juu mimi naona tuanze kusupport.
Support bana, wasanii pia wapush brand. Unajua brand si ngoma pekee. Brand ni venye tu tumesema logo yako.
Logo yako na nini,
Kama ni msanii wa gengeton mazee unaitwa tuseme Wanati. Okay, Wanati ni logo. Nimeona matisho zao around. Hiyo ni example poa. Hawa na wanatumia. Alafu ni rende, wase wa unite.
Hiyo na
Ma groups, unakumbuka ile time ma groups tulikuwa kusema Logomba, Council, like hiyo itafanya by the way a new sound itoke, new features zenye tunge imagine zenye zinaweza kuwa
nikaza kusema true, true, true that, true that. Itokee na nini? Na new mashups.
new mashups.
New mashups.
Hebu imagine ngoma ya, okay, ishafanyika, but hebu imagine another song by Epic and Boondocks
Ukiwa combined, ukiongeza hapo Kaselas, Misha, Chris Kaiga pale ako kwa interlude.
ikiwa combined na
Hey, mtu wangu. Ndio maana ni Extra Sound Studio bana. Ndio creativity.
Iflow mazee.
Ndio ngoma yote nini tushaitoa, eh.
Yeah.
Mimi naona like tunafaa tu tuanze tu ku appreciate sasa. Tuanze ku appreciate our own nini. Na before hata tuendelee, mimi naona utuweke kwanza tu ngoma kadhaa kadhaa.
Mimi nataka watu wasikie kizunguzungu.
Sasa turudi tumalize.
Nasikia watu wasikie kizunguzungu.
Speak English.